Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Leo ni siku nyingine ndani ya Ramadhani Quiz, na leo Ramadhani Quiz imeibuka hapa katika maeneo haya ya Tandika, na hii ni njia ya kuelekea Madafu. Hapa ni mtaa wa Lebanon, ndivyo ambavyo wenyewe wanaita hivyo. Mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi, nyuma ya kamera yuko Mari Salum Ng'anga, na leo nimekuja kuwa challenge Waislamu ambao wapo katika mitaa hii hapa. Swali langu leo nitakwenda kuwauliza hapa, wanihitajie tafsiri ya aya ya Qur'ani inayosema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Huenda si mashehe sana, lakini nataka mtu ambaye ataweza kutafsiri mpaka hapa tu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Twende tukawasikilize watasemaje. Hii ni aya maarufu sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mashehe mbalimbali huwa wanaizungumza katika kila darasa. Hapa nakutana na brother hapa. Brother, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo vipi ndugu yangu?
Safi kabisa.
Unaitwa nani Sheikh?
Naitwa Suleiman Saidi.
Suleiman Saidi, vipi somo inapanda?
Saumu inapanda.
Swala inapatikana fresh? Bana, naomba tutafsirie aya hii. Ni aya maarufu sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam. Mpaka hapo. Hii aya maana yake nini?
Hapo mimi nimechemka shehe wangu.
Mtihani kidogo.
Swali langu umelisikia? Linasemaje swali langu?
Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam.
Hivi hii aya tafsiri yake kwa Kiswahili ni nini?
Enyi wale mlioamini. Nimeishia hapo bwana.
Kweli? Brother, ngoja brother asaidie hapa. Asalamu alaykum.
Mwenyewe yangu, alaykum salam.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani Sheikh?
Umar.
Sheikh Umar, vipi somo inapanda?
Inapanda.
Kweli?
Kweli.
Swali langu umelisikia?
Nimelisikia.
Swali linasemaje? Swali linasema hivi, nitafsiria hii aya kutoka hapa mpaka hapa. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam.
Nyie mwenye kuamini na kwenye
Nyie itakuwa darasa msikilizi. Unajua ya mashehe wanaisema sana hii. Brother anamaliza. Okoa kijiwe, kistiri kijiwe hichi. Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Mambo vipi kaka?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani bro?
Hamis.
Sheikh Hamis. Naomba niambie tafsiri ya hii aya. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam. Mpaka hapo.
Bado hajakaa kichwani ila na mwalimu wangu hapa.
Na mwalimu anaongea na simu kidogo. Alafu mwalimu mwananchi huyo. Mwalimu, salamu alaykum.
Wa alaykum salam Sheikh.
Hali yako kakangu?
Namshukuru Allah.
Unaitwa nani Sheikh?
Naitwa Suleiman Ali Yusuf.
Sheikh Suleiman, jina kubwa nalo hili. Naomba uniambie tafsiri ya ili neno ya hii aya ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam. Mpaka hapo.
Enyi watu mlioamini, mmefaradhishiwa kwenu kufunga.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir. Brother Suleiman ameupiga mwingi sana katika hichi kijiwe. Hii zawadi yako brother. Kuna aya maarufu sana haswa mashekhe wanaizungumza sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Naomba unipe tafsiri yake. Hii aya inasema hivi: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam. Mpaka hapa. Tafsiri yake nini ya aya?
Ustazi wangu bwana. Ustazi bwana, mimi nimesahau.
Umesahau? No, brother kasahau bwana. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam. Mpaka hapo. Hii aya maana yake nini?
Enyi mlioamini kwa enyi mlioamini Muislamu si Muislamu.
Mimi sijui.
Enyi mlioamini kwa ninyi Waislamu.
Kweli? Mwanangu bado kidogo tu upatie. Enyi mlioamini mmefaradhishwa juu yenu funga.
Sawa.
Naomba unipe tafsiri ya aya hii. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam. Mpaka hapo.
Hapo hapo. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikum siyam. Yani enyi mlioamini. Kutiba alaikum siyam, mmefaradhishiwa funga.
Asante sana, takbir.
Allahu akbar.
Brother amepiga mwingi sana, inabidi tumpe zawadi yake hapa.
Sheikh wangu, Sheikh nani?
Haidar Abdurrahman.
Aidha Abdurrahman, hii ni zawadi yako bwana. Tunashukuru sana kwa kuweza kujibu swali letu.
Inshallah.
Kaka vipi?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani Sheikh?
Mimi naitwa Sheikh Hassan.
Sheikh Hassan. Ah, umeanza na Sheikh. Wewe Sheikh?
Yes.
Kweli?
Kweli.
Unafundisha wapi?
Sijaanza kufundisha madrasa bado.
Ah, umesoma lakini bado elimu umeikalia. Kweli?
Ndio.
Somo vipi?
Somo nashukuru Mungu inaendelea.
Inapanda?
Ndio inapanda.
Mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, sawa? Au kuna naomba niambie tafsiri ya aya hii, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam. Mpaka hapa. Hivi aya hii maana yake nini kwa Kiswahili?
Bwana, sijui niongelee nini kwanza. Maana nashinda hata cha kuongelea kwanza.
Kwa nini bwana? Shekhe, sinaangusha shekhe bwana. Eh?
Da. Bwana. Hebu ngoja kwanza.
Ningoje nini sasa?
Da. Bwana, kwanza saumu kali kwanza ngoja.
Sababu kali eh? Ah, asante sana bwana. Ngoja nikupe jibu bwana. Hii ni aya ambayo ndio inatambulisha namna gani funga imefaradhishwa kwetu. Ya enyi ambao kwamba mmeamini, mmefaradhishwa juu yenu funga. Ili ni agizo la Mwenyezi Mungu ile. Hata wewe umefunga kwa sababu ya hii aya, unajua eh?
Yes.
Asante sana.
Nashukuru.
Shukrani. Bado naendelea kupita katika mitaa hii hapa ya shikaji, kama ananikimbia hivi lakini haina noma. Ibra, njoo Ibra bwana. Njoo Ibra bwana. Ibra, asalamu alaykum bwana.
Wa alaikum salaam.
Hali yako bwana?
Nzuri.
Mambo mazuri? Sasa Ibra bwana niangusha na nikimbia bwana.
Mazuri.
Eh? Shida nini?
Nikaingia ndani tu mara moja.
Umefunga?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Mimi nakuuliza swali bwana, ukipata nakupa zawadi, sawa? Naomba unipe tafsiri ya aya hii, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam. Mpaka hapo. Hivi aya maana yake nini kwa Kiswahili?
Hiyo sijui.
Kweli? Mtazamaji wa Ramadhani Quiz, mpaka hapa mimi sina la ziada. Show yangu leo imeisha katika mitaa hii hapa, na swali langu leo nitaka kufahamu zaidi namna gani watu tunasikiliza darasa, tunawasikiliza mashehe, kwa sababu hii ni aya ambayo husemwa sana, huzungumzwa sana na mashehe mbalimbali, hasatan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na mimi nilitaka waniambie tafsiri kamili ya aya hii, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, mpaka hapa, kwa maana enyi ambao kwamba mmeamini, mmefaradhishwa juu yenu funga. Mwisho ni hapo, lakini mbele inaendelea kama walivyofaradhishwa waliokuja kabla yenu. Hii ndiyo maana yake. Na swali langu leo lilitarget sana katika kufahamu tafsiri ya aya hii, watu wanaelewa nini kuhusiana na hichi ambacho nimekuuliza. Wachache wamepata, lakini wengi wameshindwa kufahamu. Kupitia Sit Down, kupitia Ramadhani Quiz, wengi wameweza kufahamu maana yake, walioulizwa na hata wewe ambao ulikuwa ukitufuatilia. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Nyuma ya kamera iko Omi the Way, Omari Salum Ng'anga. Mimi ni mwana Mali Mashi, asante.
Kishki TV, nuru ya dini yako.